Ndio.
Utajuaje kama huyu sasa hivi labda kwa mfano Bakari anasonona ama msongo wa mawazo?
Ndio.
Dalili zipi zizi?
Dalili, mtu anaweza akabadilika kitabia. Unaweza alikuwa tu ni mtu ambaye ana mwenendo wake mzuri, lakini unashangaa tabia zimebadilika. Mfano mtu ambaye kwanza niseme kwamba katika chanzo cha hizo sonona, natamani kama ningekuwa nimezitaja kidogo alafu sasa nikuelezee zile dalili. Dokta alianza kwa kusema kwamba majukumu. Hapo ameelezea vizuri, kwa hiyo sitaingilia hapo. Lakini kingine mimi naweza nikaongelea kwamba mahusiano ya ndani na nje, jinsi ambavyo mtu anahusiana inaweza ikamletea sonona. Sasa hivi kuna pressure kubwa sana kwenye swala la mahusiano upande wa wanaume. Mwanaume anipe, mwanaume anifanyie, mwanaume anini. Sasa vile vinawa confuse. Mwanaume suruali bwana. Kama hana hela. Yaani kuna maneno fulani yanawapa pressure kwenye masuala ya mahusiano. Kuna clip fulani zinarushwa rushwa. Mwanaume, yani ukitaka mwanamke akuelewe, mpe hela, mpe hela, fanya hivi. Yani kuna maneno mengi mengi hapo anapata nayo pressure, kwa hiyo yanamuingiza katika ile sonona. Lakini pia mwanaume anajiingiza katika msongo wa mawazo kwa kuwa pia na multiple relationship, anakuwa na mahusiano mengi. Akishakuwa na mahusiano mengi, unashangaa huko ndani magomvi yanaanza, lakini mnagombana nini? Mbona sielewi? Uchumi, pesa haitoshi na kadhalika. Kumbe tayari ameshazigawanya, ana watoto A, B, C, D, tayari ameshajiletea msongo wa mawazo. Tayari unaona sasa mtu anaanza kubadilika, anakuwa mkali, anakuwa mgomvi, hamuelewani mle ndani, mnapishana, unaanza kujua hapa kuna changamoto. Analalamika tu, matumizi yenu siku hizi ni makubwa sana humu ndani. Mnamaliza mboga, sijui mara hiki kimeisha. Yaani unaona kabisa kwamba ameelemewa, ameelemewa. Umeelewa eh?